We bwana paache bwana hapo, njoo bwana. Vipi bwana?
Safi.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Hapa ndio nyumbani.
Hapa ndo umejenga?
Ya, hapa sijajenga, hapa nimepanga. Ndo napoishi. Kwa hiyo unavyokuwa kijijini kule tunapiga video call, mara umeona sijui kitu fulani, umeona jumba kubwa sijui nini, tumepanga bwana, majumba sio ya kwetu haya. Alafu kitu kingine pia, mimi hapa siishi peke yangu, kuna dogo mmoja naishi naye. Ila kwa sasa kasafiri kidogo, kwa hiyo nipo mwenyewe, kwa hiyo jisikie huru, jisikie huko nyumbani.
Nashukuru. Nashukuru bwana. Mimi nilikuwa sijawahi kufika Dar es Salaam.
Wow.
Lakini umenishangaza. Hii yote ni kwa sababu ya kusoma kule kule shule.
Hii ni elimu, kwa sababu mpaka unaishi mjini ujue unaishi kwa akili. Kodi hapa nalipia zaidi ya 500,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
500,000 kwa mwezi, tuchukulie hiyo 500,000 kijijini nina kiwanja na nyumba hii.
Aise, natamani nisome ila umri ndio umeshapita sasa.
Umri umeenda, uchangamfu umekuzidi. Karibu.
Asante sana.
Yaani nyie mniamini msiniamini, ila nilichowaambia kina uhalisia ndani yake, mnanielewa? Yule dogo anaweza akawatumia nyie kama mazinzoni, yaani anawarusha kokote anakojua, lakini nyinyi hamuwezi mkaelewa kama anawarusha. Nyie msikatae, mimi nimekutana na nyinyi. Kuna siku aliwashusha kabisa nikakutana na nyie. Alafu saa hizi naongea mniamini. Basi mniamini msiniamini, lakini yule dogo anawatumia, lakini nyinyi naona hamjielewi, yani hamuelewi somo likoje. Nyinyi ninachowaambia hiki mkubaliane nacho, kwa sababu nyie ni wadogo zangu hapa hapa mtaani, mmezaliwa naona hivi hivi kodo macho yangu mawili. Sasa msiponiamini shauri yenu, mimi sitaki muangamie nyie. Ninachowaambia mniamini, sawa? Wewe sinaongea unacheka, cheka hivyo hivyo. Lakini mimi cha kuwashauri ni kitu hiki kimoja. Yaani Muislamu aswali na Mkristo asali, amrudie Mungu wake, kwa sababu yule dogo msipokuwa na imani anaweza akawafanyia matukio na mabalaa mazito. Mimi cha kuwashauri ni hicho. Kama mambo ndo yameanza kutokea hivi, hamna imani nini? Yaani dogo anawashika lakini nyie hamjielewi. Mimi nishamaliza. Mwenye kusali asali, mwenye kuswali aswali. Tumrudieni Mungu.
Sasa mwanangu, haya ndo makazi yetu mapya. Nimeongea na ndugu yangu Kilanza atugaie nyumba. Kwa hiyo tutaishi hapa mpaka mambo yetu yatakapokaa sawa, na sisi tutahamia kwetu.
He, baba, kwa hiyo tutakuwa tunakaa hapa. Mbona nyumba mbaya hivi?
Mwanangu, yote haya nimefanya kwa ajili yako wewe uwe karibu na shule. Najua shule ndio kila kitu. Natamani usome ili na mimi uje unisaidie baba yako.
Mimi siwezi kuacha kwa sababu wewe ni babangu. Na nakuahidi nitasoma kwa bidii ili nije nikusaidie huko mbele. Ila wewe baba, haya yote ndio uliyotaka. Ungekuwa unakaa mpaka sasa hivi na mamangu mzazi, tungekuwa tunaishi maisha mazuri.
Mwanangu, mkubwa huwa hakosei. Na sio kila changamoto labda nikushirikishe.
Lakini baba, jitahidi uwe na kwako. Tazama, ulikuwa unakaa kwa mwanamke akakufukuza. Sasa hivi umekuja kukaa kwa rafiki yako. Mara jana rafiki yako anakufukuza, tutaenda kukaa wapi?
Hayo yote mwanangu tuachane naye. Kachukue ndoo hapo, kachote maji, tuje kupika ugali.
Haya, ngoja nikachote hayo maji.
We nani? Kwani umevaa nguo kama za kwangu? Mimi kwetu nimezaliwa mmoja tu. Na babangu hajawahi kuniambia kama tuko mapacha. Iweje ufanane na mimi kila kitu paka nguo? Tulia. Wewe si ndo Mazengo au nakufananisha? Ndio, ndo mimi. Na hapa unamtafuta Dogo Noma, si ndio? Na hapo hapo ulipo, geuka nyuma na uende kwenu. Na ukiendelea kunitafuta, nitakupoteza. Kama unabisha, kawaulize wenzio. Potea!
G. Nadhani ukaribisho nilikuwa kukaribisha toka jana.
Lakini toka ulivyofika jana hatujapata muda kidogo wa kuzungumza, kwa sababu kawaida ya sisi wa Afrika tuna nafasi ya kumpa mgeni kwanza. Lakini sasa nimeona hii nafasi iwe nzuri pia tuweze kuzungumza, kwa sababu tulivyozungumza kwenye simu mara ya kwanza uliniambia una shida. Lakini nilivyojaribu kukuuliza shida ni nini ili tuweze kuitatua, ukasema ni nzuri zaidi tuweze kuonana ili tuweze kutatua hiyo shida. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa sababu ushakuja hapa na lengo lilikuwa ni kuonana, mimi ningeomba uniambie shida yako ilikuwa ni nini?
Sawa, kwanza nashukuru kwanza kwa kunipokea Dar es Salaam. Unajua wewe ni rafiki ambaye tumesoma wote kwa muda mrefu sana. Tangu zamani tunajuana. Kwa hiyo nilipokuambia bwana, nikakumbuka hii shida anayeweza kunitatulia ni rafiki yangu Kamugisha, nikaona bora nikutafute. Bwana, mimi shida yangu pale nyumbani kuna mtoto amekuja, nimepewa na bibi. Ila huyu mtoto huko alipotoka, alitoka kwa sababu ya uchawi. Na uchawi wenyewe ni wa ushirikina. Alipoutoa hatujui. Na huyo mtoto changamoto yake, chochote anachokitaka unatakiwa umtimizie. Usipomtimizia unakufa. Na hapo unapokuambia wazazi wake walikufa kwa kosa la kutokumtimizia mtoto mahitaji yake. Sasa hiyo ni changamoto ya kwanza. Ya pili, pale kijijini alipokuja imekuwa tishio. Kwa anafanya vitu vya ajabu, anasumbua watu na watu wote wananiona mimi ndo chanzo. Lakini licha ya yote hayo, yule dogo mimi kwake sina kauli, kwa sababu najua nikifanya chochote ambacho ni kibaya, mimi akitatikuta kitu kibaya. Kwa nikasema hakuna mtu anayeweza kunisaidia hii changamoto zaidi yako wewe Kamugisha, kwa sababu wewe una utaalamu kidogo na ule.
Leo tumekuita tuna kitu hiko kimoja. Jana kaka Ngosha akatueleza kwamba wewe ni mchawi, iko kitu ni cha kweli?
Mimi kaniambia mimi ni mchawi.
Ndiyo wewe. Tena amesema wewe ni mchawi sugu. Tena sio mchawi sugu tu, ni mchawi sugu wa kutupwa.
Kiukweli Ngosha kanikosea sana. Mimi na uchawi wapi na wapi?
Yaani ulimtokea kaka Ngosha, ulivyomtokea ukatuita na sisi tukamfukuza kaka Ngosha. Si kweli ni kumfukuza kaka Ngosha? Hivyo Dogo Noma kweli una akili?
Jamani, mimi nikawatuma mumkimbize Ngosha. Hilo jambo mimi nimesingiziwa kiukweli.
Wewe sema uhusiki. Kama ni mchawi kweli tukija kujua tutakuzingua. Afu umehamia juzi tu hapa. Na wazazi wetu kila siku wanatusisitiza tumche Mungu. Hiki kijiji hakina mambo ya ushirikina. Sasa unatuletea mambo gani? Kama ni uchawi ni huko huko ulipotoka, au tukupiga na maombi?
Subiri kwanza. Akituzingua tunamkomesha.
Poa, twenzetuni wanangu.
Una bahati we dogo, twenzetuni.
Dada, habari, naomba mafuta 20,000.
Sasa abu haya mafuta kayaficha haya, baadaye tutakutana. Mafuta 20,000 mengi sana. Baadaye tutakutana, tutafanya jambo letu. Ngoja niende kwa mke wangu hapa mara moja.
Haina shida bwana Chande, haya mafuta mimi naenda kuhifadhi, mimi jioni nitakupigia simu. Uwe karibu na simu tukamalize jambo kabisa. Nasisitiza usimwambie mtu yoyote.
Kweli ulikuwa una haki ya kutoongelea hilo jambo kwenye simu. Kwanza mimi nikupe pole sana. Pole sana ndugu yangu, kwa sababu matatizo tumeumbiwa na kwa sisi binadamu. Lakini siku zote wahenga wanasema kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kukupa mtihani ambao hauumudu. Yaani kwa sababu huo mtihani umepewa na ndio maana ukaniona ni mimi. We pia wewe unanijua mimi kwamba ni mtaalamu kitambo. Hivyo vitu yani vitu vya hapa navijua sana. Lakini ukiachana na hivyo pia sio mimi tu. Hata kaka zangu, dada zangu wote wakina Katio wale wote unajua kwamba ni watu wa ndele. Au sio bwana? Lakini unajua pia kwenye issue ya uganga matatizo yanazidiana. Na kila mganga yeyote wa kienyeji anatibia ule ugonjwa anaoweza. Huwezi kumwambia kwamba mgonjwa anayesafirisha nyota ukampe ugonjwa wa kumuua mtu. Ni watu wawili tofauti. Sio, umenielewa? Kwa hiyo hilo tatizo lako binafsi yangu mimi siwezi kulisolve. Lakini nina mtu ambaye anaweza kusolve hilo jambo. Mimi na mganga wangu. Ni mtaalamu kabisa.
Naelewa. Sasa kwa sababu kidogo leo muda umeenda na Ijumaa hii, mimi naona kesho Jumamosi mapema sana twende kule. Hilo limeisha. Vitu vidogo. Mbona wewe mtoto utakaa naye? Huyo utakaa naye.
Atanyoka.
Atanyooka vizuri.
Mimi bwana najivunia kuwa na wewe.
Hata hiyo.
Nikasema kwa sababu kipindi kile upo shule ya msingi tu ulikuwa unasumbua hadi walimu. Mwalimu akikuchapa fimbo mara mkono umeganda. Mwalimu akifanya mara kalala kwenye kengele.
Mara amefanya hivi, mara anakata miuno mwanzo mwisho. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Sasa
Nikasema hili la kwako.
Sasa leo Ijumaa ujue ndio maana nimevaa nimevaa kanzu. Umeona? Kwenda kupata biriani kidogo. Umeona? Ndio kwamba hapo umefika town. Umefika Dar es Salaam. Kuna masapta sapta. Yaani una masapta sapta.
Masapta sapta.
Masapta sapta. Au mtoto mdogo.
Mtoto mdogo. Kwa hiyo unanitoa out leo.
Wewe twende. Kaone mji mtoto mdogo.
Mtoto.
Oya oya babu, vipi?
Mama, jamaa unaona paka nakuita mama. Vipi babu unakuja na kurupushana hapo unakuta hapo kwenye ndoto zangu babu?
Tulikubalianaje? Sikumtafuta wewe Dogo Noma. Mbona wewe umelala?
Babu, mimi nimemtafuta Dogo Noma paka njaa imeniuma. Na nimerudi hapo nimemkuta mama kafunga mlango. Kwa hiyo hapa nasubiria mama aje apike chakula nile, ndo nikishakula hapo nikamtafute Dogo Noma. Kwa hiyo mimi hapa njaa inaniuma.
Yaani babu mimi nimekutana na majanga. Yaani majanga kweli. Nimeenda kuliposema kule tukutane. Nimekukuta upo, wakati narudi nimekutana na dogo kafanana na mimi hadi nguo.
Babu, hayo mambo ya ajabu kila siku tunasimuliwaga na unakuja hapo unaanza kuniambia. Mimi siwezi nikaamini, yani paka nimpate Dogo Noma.
We kama uniamini, sawa. Huyo mtu kasema nikae mbali na Dogo Noma.
Wewe kama unaacha acha, lakini mimi hapa nasubiria tu mama aje apike, nikishakula naenda kumtafuta Dogo Noma. Siwezi nikamtafuta Dogo Noma ikiwa mimi sina nguvu. Chakula kwanza, Dogo Noma baadaye.
Na shida yako wewe ndugu yangu, umeendekeza kula, ipo siku tumbo litakuja kubasti.
Acha mimi niendelee kuota hapa. Dogo Noma baadaye.
Sawa wewe ota. Ukiota umekojoa, mkojo utaukuta hapo hapo. Sawa mimi naenda.
Samahani brother. Najua kila kitu. Umeenda sheli kununua mafuta ya 20,000 ili usiku uje kutuchoma sisi. Kwa ushauri wangu brother, nyumba yetu ni kubwa, ina vyumba vitatu. Mafuta ya 20,000 hayawezi yakatosha. Chukua hii 30,000 kaongezee mafuta walau hata yafike 50,000 ili nyumba iungue vizuri na sisi tuungue vizuri. Sawa mpuuzi?